Hapa kwa picture una save.
Nimefungua, nimefungua. Ndio mimi.
Ni nini?
Eh? Nimefungua.
Tunakuona, ongea sasa.
Ah, mimi niko kwa shida. Niko kwa shida polisi. Niko kwa shida, siwezi hata pigia polisi juu simu yangu iko hacked. Wanajua ninajua wanataka kunifunga na sio juu wanajua like wanataka kunichukua, like kuna kesi yenye wameniekea jana, wamenipeleka police station. I never got any help in the police station. They told me to go to the embassy. Sikuweza kumake embassy. They are following me all over, wananifollow like kila mahali place yenye naenda. Nilipewa drugs, like they want to, nataka ati nilipewa drugs, wanataka wanipeleke police station nifungiwe drugs. Another thing, nafaa nifungiwe ati nimeua mtoto, like nimeua mtoto, nimebeba sijui magari za watu, ni magari za watu, a lot of case ha, yani ni cases nimewekewa cases. So I know everything, I know everything that, but let they know that I know everything. I'm recorded everywhere. Najua nimerekodiwa. My phone is hacked. I don't have a calling number. You should help me. Nobody is helping me. I'm not getting any help. Please do something before it's too late. I died yesterday. The police, they took me in the desert. Hakuna haki ya Wakenya. Please save me now. Save me. I just need that. They will say I'm crazy because I'm drugged, but I'm not crazy. I have, yes, drugs in my body. They made me to be drugged. Ili nifungiwe drugs. Please. Umesikia that? Please. I'm talking the truth.
Uko wapi?
Help me. I don't know who I longed. I'm telling Praise, I just want to get home safe. The network is disconnecting.
Uko wapi? Nchi gani? Uko nchi gani?
Niko Shifa, niko Shifa, niko Shifa kwa nyumba ya Mwarabu
Nchi gani?
Shifa iko Saudi.
and he's a policeman. Saudi Arabia, Saudi Arabia in Shifa.
Nini wafanya kwa shingo?
The cameras are everywhere, everywhere. Like now, even when I'm talking right now, I can't go anywhere. I can't call even 911. Nilidungwa.
Na nini?
This person, like he's a CID. I was dating him. Sikujua he's a CID. He was confusing me, like akanidate, akaniekea mambo mingi. He's the one taking control of everything. The network is cutting out.
Alikudunga na nini?
Najua wanasikia.
Na ulikuwa na date msaidiaje kuwasaidia?
Alinidunga na kitu ile ya kifagio, like ile ya kifagio. He made me talk things. Like for 6 months, he has been with me. He is a CID. He has been making me to say things like anakuja ana spoil my yangu with haram things. Those haram things like ndizo wanataka kunifungisha nazo. But I swear in the name of God, I'm innocent.
Vitu gani hizo?
I don't want to die. I want to go home, see my kid, see my family. They please. Will I get help? Will I get help?
How are you dating ukiwa kwa contract?
Will I get help? Ah,
How are you dating?
yes. Mm?
How are you dating?
I can't. I was dating a CID because they wanted to fix everything.
Ulijuaje ni CID? Let's start there.
In a relationship, I was staying with him the whole fucking time, but I never knew. Until yesterday, I knew everything when I was in the police station. Eh?
Ni Mwarabu.
Yes, please.
Ukiambia Kenya wasikemboi,
Hapana, mwenye nilikuwa na date ni Mpakistan, but he's a CID. And he's working with the police. Huh?
Very good.
Huh?
ukiambia watu
Okay, here in Saudi there is a misconception. Hawezi ajiriwa kwa Ministry of the Interior ati ukiwa CID when you are another nationality unless you are from America, United Kingdom ama Australia.
Yes. Uh-huh.
And those ones wanakujanga kuhelp. So CID Mpakistani,
wasione gote.
unasema nini? Huyu hajui ile kitu anasema.
He is working with the police.
The CID Mpakistani. Andũ aramenya ũrĩa ũrauga wewe.
No, I'm not traumatized. I'm not traumatized. I'm talking the truth. The people should understand that.
Ulikuwa una date na Mpakistani?
Pakistan, like, please help me. Like, help me.
How?
Sasa, wait.
Okay.
Ulikuwa una date na Mwarabu Msaudi ama Mpakistani?
Eh?
Unasikia swali? The person you were dating, was he Saudi native ama a Pakistani nationality?
Ona, I don't, mimi is like sielewi, like, but that, eh?
Umekorogewa bana. Huyo amekorogewa. Huyo
Huyu ako hai huyu.
Okay, listen.
huyu
Very high. We, ni mlevi huyu.
Eh?
Umelewa wewe, umekunywa pombe umelewa.
Ati?
Kuna madawa huku wanatumia tumia actually zinachanganywa na Panadol, unakuwa hai kama siku 3 hivi.
Mimi si uko high. Yes, I'm drugged. I know I'm drugged, but I'm talking the truth. Walini drug. Wanataka kunipea hiyo nini, like hizo cases zote. Please, nisaidieni venye mnaweza.
Nani anakupatia cases?
Ngoja, ngoja. Okay, wait.
Nani anakupatia cases?
Mimi ni keboy, mimi si mtu wa contract.
Wewe saidika.
Umekaa Saudia how long?
Okay?
Umekaa Saudia how long?
Ati ni nani?
Umekaa Saudia miaka mingapi?
Yes.
Huyu ni amerewa huyu.
Umekaa Saudia miaka mingapi?
Yes. Siski. Siski.
How long have you been in Saudi?
Yes.
Oh goodness.
Siski.
Uko wapi saa hii?
I mean, ako kwa nyumba ya Mwarabu sasa hii.
I siski anything, network inakauta inakata.
Si nimeona kuna watoto wanapita huko nyuma. Maybe okay, can we use this as an example? I mean, this is the perfect okay.
I have been in Saudi for 3 years.
This is the perfect example of why I tell people here, kama umeshindwa na kazi kwa Mwarabu ama kama hamwezani, my sister, chukua miguu enda airport ama chukua miguu deportation, go back to Kenya.
Eh?
The moment you can boy, you start involving yourself in some shit that we cannot even fix. Perfect timing for this discussion. Life is spiritual. My sister, unakuja vote vitu makusikiza. We cannot help you. That's the truth. Nothing we can do here. Saa 7 ya usiku Saudia.
I think either I doubt amekuwa drugged because cases za drugs hapa sahii ako kwa nyumba ya Mwarabu.
Now what will I do?
Uko kwa nyumba ya Mwarabu.
Nimeona Waarabu kule nyuma.
Nani amekudrag? Who has drugged you?
Now what will I do?
The Pakistani, Mpakistani ama Mwarabu ndiye amekudrag?
Ati, hold on, hold on. The one who was saying, the one who, I mean, people are, please help her. Na uko hapa na uko na 12 followers na 3 likes za picha yako ukitingiza matako. But like, please help her.
That Pakistani kanipea drugs.
Listen, my sister, where do you start?
Okay.
Where do you start with this kind of a case? No, take a step back.
It's difficult.
Where do you even start? It's 1 a.m. It's 1 a.m. in Saudi Arabia right now. Huyu, not in a contract, ako nje, Was dating outside with a Pakistani guy.
I just want to get home. I just want to get home. Huh?
Uko which area? Uko Riyadh?
Amesema Shifa. It's in Riyadh, South.
Oh, Shifa.
It's in south of Riyadh, yeah.
How far is Shifa from Riyadh?
It's in Riyadh. Basically, from the city center, it's like a 15 minutes drive.
Okay, najuu, okay, najuu basi wewe ni Kemboi, fanya hivi, chukua miguu, enda Sakan.
Niko Riyadh Shifa.
Chukua miguu enda Sakan.
Riyadh. Eh, Shifa.
Yeah, uchukue miguu enda uchukue miguu asubuhi Wagoi, wae magoro, uthie Sakan deportation.
In Shifa. Yes. Eh?
Uko zero grazing. Wae magoro.
I'm in Riyadh Shifa. If you know that that Kenyan lady, her name is Lara. Oh, hapo kwa location yake opposite. I don't
Who is Lala?
have, eh?
Who is Lala?
Ati
Who is Lala?
Dire zero grazing no wagĩrĩirwo kũmenya I'm being followed by the police, the CIDs from yesterday. Yesterday I went in the police station. They are following me around.
Why?
Oh, why?
I'm just telling you. They are following me around.
Why? Why?
Let me clear something. Huh?
I tell them to take me in the deportation.
Hofu.
Hakuna, let me clear some.
Batiga hofu. Batiga hofu.
Eh?
Why? Why are they following you?
I tell them to take me in the deportation.
Why?
Nobody is taking me to the deportation. I'm telling them to take me in the embassy.
Why? You can go yourself.
Nobody took me in the embassy. I'm talking the truth.
I mean, you can go on your own.
Embassy unaweza jipeleka.
Yes.
Taxi 20 bob.
I mean, unafanya kazi nje. You don't need, pigia taxi mama.
Nasema, eh?
Pigia taxi kuja kuchukue.
Yes. They are following me because of these cases. They know I know everything.
Which cases? Okay, wait, okay.
Yesterday, the police took me, okay?
Okay, ngoja. Ngoja.
The police took me.
Okay, listen. There's so much going on here.
They took me in the station. And then I told them that I know everything.
There's so much going. Which cases? Okay, which cases? Tell us which cases. Msichana, there's something that she knows that she should tell us. Nini unajua which case?
Taxi man, like nikisimamisha taxi ziko around magali. Woi, yes,
What do you know? Na uongee ukweli.
yes,
What do you know?
yes.
What do you know? Nini unajua?
My madam is working with them. My also is working with them.
Which cases do you know?
Yes. What I know, kitu najua, they want to fix that I killed the baby. I have the recordings. I sent somebody yesterday at night. I know they will go viral. I sent in my WhatsApp. I sent somebody. They want to fix that I killed a baby. This Pakistani made me drive a car. Made me drive a car, the car Logam 8025.
Ah, ah,
That car had a case of a killing baby. Ilikuwa na kesi ya kuua mtoto. Juu ilikuwa na kesi ya kuua mtoto, nataka kufikiwa na mtoto wa hapa, lakini mtoto wa hapa hajakufa. Kuna recording jana, mtoto akichapwa akiambiwa huwa odhropinta, huwa odhropinta, huwa odhropinta, yani niekewe hivyo, huwa sawimot. Yeah, hiyo. It happened yesterday at night. And I sent a recording to one of my friends that I told her said viral. Another thing, my Igama was then fixed in cases of cars. I think five cars. They are saying that wanasema ati nilichukua magari kwa shirika, unaelewa shirika, kampuni, kwa makampuni tano, sijui ni magari mingi. Like they want me to fix all that debt in my Kwa nini kwa igama yangu? I don't know, sijui ni nani huyo mkubwa hivyo mwenye nimekosea hapa Saudi. Juu hii kitu ni a very big case. Another case nyingine ati ninaibisha matrela. How do I ibisha matrela? And then another case is drugs. Wakanipea drug, huyo Mpakistani akanipea drugs. I never knew. So they want to take me to the hospital and then waseme I'm a drugged person, I'm a majinun person. This is serious. It's about my life. I'm not majinun. Mimi sijachizi, sijafiatu. Yesterday I couldn't get help. Venye wananifuata ni wao tu, ma CID wananibeba, wananipea maji yenye iko drugged na I'm telling sijui ni nani nimekosea. I couldn't have right even to speak. Nikiwaongelesha, nikipiga simu yangu direct 911 inaitana, sai iko hacked, sina line ya calling. Aha, waka ingine wanataka kuniambia ingine waeke ati mimi ni malaya. Simu yangu, WhatsApp yangu nikaona iko, I have screenshot. Nikaona iko hacked na four devices. Messages zinaanza kuingia za watu wenye wanafanyanga kazi za umalaya. That's how I deleted that WhatsApp, nikatoa SIM card. All those cases. I know. They know I know.
Nelson,
Yes. That
this is a mental case. Hiyo story anasema hapo,
and then another thing. Sijui a fixed thing ati I stole a car from somebody, went sijui sent some money, something to do with 50K, buying a new phone and sending money to UK or it's Canada 50K.
it's not adding up. Hawezi iba gari hapa Saudi, itashikwa in 2 hours. This is a mental case, trust me.
Mimi hakuna, sina watu Canada.
Hebu sikia
It's another case and I know all of them. And in that case, that's why I'm being followed.
huyu, kama mtamsaidia, look for ways, yani he can, yani this is a mental case definitely.
Eh?
First of all, CID wa hapa Saudi, they will only train you if you are associated with kitu kama terrorism and the very big cases.
Eh? Okay.
Hakuna CID wanakufuata wewe, na kama wanakufuata ungekuwa ushachukuliwa. Kwanza kesi ya ati umeua, ona dakika, ona no, keni dakika 5 unaweza maliza hivi kama hujachukuliwa. Kesi ya kuua, mimi nilikuwa nimeshikwa hapa, kuna wakati nilikuwa nimeshikwa and nilikuwa it was a case of mistaken identity
Mm-hmm. Mm-hmm.
and kesi yangu ilikuwa destruction of public property.
But nataka tu unielewe.
I'm telling you, nilichukuliwa juu juu, nilikuwa naendeshwa kama gaidi.
Sijadanganya kitu mimi. Nasema tu ukweli, ukweli yote.
So huyu ati ameua, mara ameiba trailer. Trailer, uibe trailer namna gani? That is impossible. Gari hapa kuiba, hiyo itashikwa in less than 2 hours, utakuwa umeshikwa.
No.
Mara amedrive magari, mara anatupa sijui pesa Canada.
Hebu sikiza, sikiza venye ili happen jana, venye polisi walinishika. Sikiza venye polisi walinishika, the police hawako wananishika, wananipeleka station. Polisi akinishika ananitupa mahali hapo, sijui ama ni kurekodiwa na rekodiwa, najipa hata mahali kuna tu matrela zinapita hivyo.
Huku
Nashikwa tena, nashikwa tena.
polisi wakikushika hapa hakuna mahali pengine unaweza pelekwa directly police station.
Wait, hopefully wait. Hopefully just wait. Let this person talk.
I swear, sijui ni nani nimekosea, sijui ni nani nimekosea, but kila kitu ili happen that way jana.
Kama unamsaidia, find a way of
Yes.
Hofu ta dakika 2.
mental, it's mental, it's mental.
Give me 2 minutes. Nyoto mayo chaji thimu. No nĩũracoka haha. Talk.
Atiriri, riu nĩ njũĩ mũranjĩra thimento, okay, nĩ kuoneka drugs that they are working.
Hapana, mimi sijasema. Me, I'm listening.
Ndaiga maũndũ mama na ndihenanĩtie na ti kũgũrũka ndigũrũkĩte. Eh?
Yeah, Aria.
Eh?
Ongea. Utuambie kila kitu. I'm listening.
Niĩ ndigũrũkĩte, niĩ ndigũrũkĩte, niĩ ndigũrũkĩte, niĩ ndigũrũkĩte. Thigari iranyitire ira, thigari cianyita ira, instead ya kũndwara station Irandwaraga no, rĩu maũndũ maya mothe ndĩramamenya nĩ rĩrĩ, this person Mũpakistani rĩ nĩ aragia akanjĩra kwĩna mũrata wake ena kesi ya matirera anyitĩtwo. Nĩwona mothe makangarũka. Ũyũ Mũpakistani nĩwe waheanĩte gĩbandĩ gĩake kĩoe ngari icio ciothe ndĩrerwo nĩ niĩ ndoire maktab, eh? Nĩ ũranyita? Koguo ndĩroyagwo nĩ borithi, borithi ngari 911 ĩyo njirũ handũ ha ĩndware station ndirahota nginya kwaria. And then